Sheria ya Serikali Mtandao namba 10 ya mwaka 2019 inaitaka Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA kuunda mfumo wa pamoja utakaounganisha mifumo mingine ya serikali na kuiwezesha kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Mamlaka ya Serikali Mtandao eGA tayari imekwisha unda mfumo wa pamoja unaounganisha mifumo mbalimbali ya serikali na kuiwezesha mifumo hiyo kuwasiliana na kubadilishana taarifa, unaojulikana kama Government Enterprise Service Bus, yani GovESB. Na nzuri zaidi ni kwamba tayari baadhi ya taasisi za umma zimekwisha anza kuunganisha mifumo yao kwenye mfumo huu wa pamoja wa GovESB. Na mtazamaji, hapa tupo katika Mahakama ya Tanzania ambapo taasisi hii tayari imekwisha unganisha baadhi ya mifumo yake kwenye mfumo wa pamoja wa GovESB. Tuko hapa kufahamu kwa kina mifumo hiyo ni ipi, lakini pia ni nini faida ya kuunganisha mifumo yao kwenye mfumo huu wa pamoja wa GovESB. Sasa basi, pamoja kwa moja ungana pamoja nami tukasikie kwa kina kuhusu namna ambavyo Mahakama ya Tanzania inatumia mifumo mbalimbali na mifumo hiyo ilivyounganishwa kwenye mfumo wa pamoja wa GovESB. Mimi ni mwanadijitali Musa Magali Enoch. Karibu.
Lengo kubwa la kuunganisha ni katika mahakama tuna nguzo tatu tunazoangalia kufanyia kazi, na mojawapo ni efficiency. Efficiency ni tija, lakini pia na uwazi. Sasa unapozungumzia haya masuala, ni vyema kufupisha muda wa kupata taarifa kutoka kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo baadhi ya taasisi ambazo tumeingia nao mkataba ni pamoja na BRELA kwa mfano, NIDA tumeingia nao, lakini pia mkemia mkuu wa serikali tumeingia nao, hiyo ni government chemist wanaita, lakini pia vile vile mwanasheria mkuu wa serikali pia tumeingia nao, lakini pia tuna Law School of Tanzania nayo vile vile tumeingia nao mkataba ili kuona kwamba tunafanya kazi nao vizuri. Lakini pia hata ofisi ya mkurugenzi wa mwendesha mashtaka, National Prosecutor's Office au Prosecution Service, nao tumeingia nao. Kwa hiyo hiyo nimetaja tu baadhi. Kwa mfano NIDA ambao ndio wanashikilia kwa kweli taarifa za mtu, tumeona tuwe nao kwa sababu sasa unapohitaji taarifa za Musa kwa kweli huhangaiki, akishakupa ile namba yake humuulizi kitu kingine chochote, pale pale unaingiza, tunaona okay, yuko hivi na kadhalika. Kwa hiyo inarahisisha.
So mfumo huu kwa architecture yake na namna ambavyo sisi tumeutumia na tunavyoona na the way unavyo operate umekuwa ni mkombozi mkubwa, kwa sababu tunazo taasisi ambazo kabla ya uwepo wa mfumo huu walikuwa wanaleta taarifa manually, au sisi tukihitaji taarifa kutoka kwao lazima tuandike barua, tuainishe vile vitu ambavyo tunavitaka, na wale sasa wana option ya kusema inawezekana sisi tungevitaka kesho, lakini kusafirisha barua kufika kule, watujibu, watuambie vitakuja, it takes time na mashauri yanachelewa. Lakini the moment mifumo ya mahakama tumeunganisha na mfumo wa Government Enterprise Service Bus, tunaona namna efficiency ilivyo, kwamba we don't need to kuandika barua, it's just tumesign form ya makubaliano ya taarifa, taarifa gani tutabadilishana, wakuu wa taasisi wamesaini. Sasa lile limetupa sisi ahueni kubwa kwamba tunaingia kwenye mfumo, tunapata taarifa tunazozitaka kutoka kwa taasisi la NIDA, hata kwa mamlaka ya serikali ya mtandao ninyi wenyewe, lakini RITA na taasisi zile ambazo sisi kwa kweli ni wadau wakubwa mahakama, ule usumbufu tena ulishatoweka.
Government ESB inatusaidia sana. Technical mimi nilikuwa naona ni vizuri. Zamani ilikuwa inatupa shida. Zamani tulikuwa tunafanya integration ile tunasema peer to peer. Hamna mfumo ambao unaweza kucontrol kwa masuala ya security na kitu gani. Walikuwa ni programa wa taasisi hii anakaa na programa wa taasisi nyingine wanafanya peer to peer. Kwa security na yenyewe ilikuwa sio nzuri. Lakini sasa hivi tuna mfumo ambao umewekwa kwenye infrastructure nzuri. Tunafuata compliance zile za security before hatujaweka mfumo wetu kule juu. Mimi kwa technical naona kama manufaa ni makubwa sana kwa sababu zile data zinavyo flow kwamba zinakuwa sehemu ambayo iko secure.
Karibu tuijenge serikali kidijitali.